Tumeandaa kongamano kwa ajili ya kujadili nafasi ya viongozi vijana katika kuimarisha mitandao na ushirikiano baina yao, lakini pia jinsi ya kuweza kuimarisha juhudi za kuleta ushawishi wa kisera na kimaamuzi katika maisha ya kiraia. Tunafahamu kwamba vijana wako kwenye vikundi mbalimbali na wengine hata hawako kwenye vikundi, lakini pia tunafahamu kwamba kuna kasoro katika kuleta ushawishi wa kisera na maisha ya umma, kwa sababu vijana wengi hawashiriki masuala yale ya mikutano ya vijiji, mikutano ya mitaa, hawashiriki kwenye michakato ambayo inahusiana na maboresho ya sera pamoja na sheria. Na kwa sababu hizo tunadhani kwamba tunahitaji kuzungumza na viongozi wa vijana ili wajue jinsi ya kuweza kuimarisha mashirika yao na mitandao yao ili kuweza kuweka mikakati ya namna ya kuungana, kuwa na nguvu za pamoja katika kuleta mabadiliko ya kijamii. Na hili ndio haswa limekuwa sababu ya sisi kuwakutanisha ili hatimaye kesho waweze kutoka na maazimio namna ya kufanya vizuri kwenye mashirika yao na hatimaye kuisaidia nchi kupitia vijana.
Kwa habari ya sera ya maendeleo ya taifa ya vijana, tunafahamu dhahiri kwamba tuna sera ya maendeleo ya taifa ya vijana ambao ilihaririwa, ilitengenezwa kwa mara ya kwanza mwaka 1996, lakini ikahaririwa au ikafanyiwa mapitio, ikauishwa mwaka 2007. Lakini sasa kutoka mwaka 2007 mpaka sasa hivi ni 2021 haijafanyiwa uhuishwaji, japokuwa mchakato ulianza mwaka 2017. Ulifikia hatua nzuri, lakini mpaka sasa hivi bado hujauishwa. Mimi ombi langu kwa wizara iendelee kuharakisha ule mchakato, kwa sababu tunajua kwamba vipaumbele vya vijana hubadilika muda kwa muda. Tunajua kwamba kipindi inafanyiwa uhuishaji, hata mambo ya teknolojia hii ya IT, vitu vipya vinavyofanyika sasa hivi vilikuwa havipo. Lakini lingine, tuko uchumi wa kati sasa hivi, ila sera bado haijafanyiwa ule uhuishaji wa haraka. Kwa hivyo mimi nilichokuwa ninaomba kuwepo na mashirikiano baina ya asasi za vijana, vijana wenyewe na wizara, kuwe na coordinating team ya kuona namna gani tunaweza tukafanya hili zoezi likaenda haraka ili hii sera iweze kuhuishwa. Lakini kwenye uhuishwaji wa sera tunahitajika kwenda na wakati huu tulionao na tukaangalia wakati wa mbele, miaka ijayo mbele, kwa sababu tunategemea hii sera si kwa ajili yetu sisi tuliopo, ila ni kwa ajili yetu pamoja na vizazi vinavyokuja mbele. Kwa hivyo ni swala ambalo linatakiwa lichukuliwe kwa uzito sana na lifanyike pia kwa haraka, japokuwa si kwa haraka sana liharibu ule ubora unaohitajika.
Katika hii semina nimejifunza sana vitu vingi, na kwa kushiriki tu inakusaidia wewe kubadilisha mtazamo kama kijana. Kabla ya hapo, kama mimi binafsi kijana, nilikuwa sielewi mambo kadhaa kuhusiana na kujiamini na kujitolea kuhusiana na mambo ya kuhusiana na vijana. Nilikuwa tunasubiria kwamba, na vijana wengi ndio tuko hivyo, tunasubiria kwamba tufuatwe au fursa zitufuate, lakini kwa hii ya leo imenifundisha kwamba hata sisi tunatakiwa kuchukua hatua. Sisi ndio tuwe mstari wa mbele kutekeleza vitu kuhusiana na vijana, kwa sababu tusipotekeleza tutakuwa tunalalamika kwamba kuna vitu fulani vijana hatutimiziwi au hivi, lakini kumbe hata sisi tukiamua kujichanganya, kwa sababu hata katika mada leo inasema youth leadership and networking. Networking, vijana wengi tunashindwa sana kwenye networking, hatujichanganya, hatutafuti datas, hatutafuti vitu vya muhimu online, tunakuwa tu tuna search vitu ambavyo ni vya social, ambavyo ni vya yani tu kwa ajili ya burudani, lakini vile vitu ambavyo vinahusiana na vijana vya kusearch kabisa, vile ujue kwamba sasa hivi kuna kitu gani kuhusiana na vijana, sasa hivi kuna program gani ambayo itanisaidia, nifanyeje, nijazeje. Hatupendi kufuatilia hivyo vitu. Kwa hiyo kwa hii ya leo imenipa mtazamo mwingine kwamba ni vizuri pia kufanya hizo evaluation.